Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo nchini Dr. George Longopa amewataka wakazi wa mkoa wa Ruvuma kujitokeza kupima ugonjwa huo, kwani tangu wameanza zoezi hilo kumekuwapo na idadi kubwa ya watu wanaosumbuliwa na magonjwa ya moyo mkoani Ruvuma kufuatia uchunguzi wa awali ambao unafanywa na madaktari bingwa wa moyo kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete. Ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa zoezi la upimaji ugonjwa wa moyo ambao litafanyika kwa muda wa siku 7. Dr. Longopa amesema kwa muda mfupi ambao wameweza kufanya kazi hiyo, wamegundua kuwa mkoa wa Ruvuma una watu wengi wanaosumbuliwa na magonjwa ya moyo.
Mkoa ambaye tunajua kwamba tumepata wataalamu kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam, si ndio hivyo jamani? Wamekuja kutoa huduma hizi huku kwetu, na tunazungumza tu kwamba hii ni fursa kubwa sana ambayo tumeipata, kwa sababu wakati mwingine tunayo matatizo, lakini pengine si wote tunaweza kufika Dar es Salaam kupata huduma hizi, ndio wananchi. Kwa hiyo katika misingi hiyo tumepata hawa utaratibu wa taasisi ya Jakaya Kikwete ina utaratibu unaitwa mobile clinic, au tunaweza kusema kwamba kwa Kiswahili ni njia ya kutoa huduma kwa mkoba. Tunaona eh? Kwa hiyo wamefika hapa kwetu na watakuwa hapa tangu leo mpaka tarehe 28 kutupatia huduma. Kwa hiyo nafikiri tumeanza utaratibu wa watu kujiandikisha na tunategemea kwamba kila wakati wagonjwa au watu tutafika hapa ili kupimwa afya zetu kuhusiana na magonjwa ya moyo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amewataka wananchi kujitokeza ili waweze kusaidiwa kutatua matatizo ya ugonjwa wa moyo kwa muda mfupi.
Tatizo la moyo linaweza kuanza na kupotea kwa muda mfupi, lakini usipolitatua mapema huenda likawa sugu, hivyo kuhitaji matibabu ya kina na kugharimu maisha ya mtu. Kama dokta alivyosema, kwa leo tu tayari amekwishaona wagonjwa wawili ambao wanahitaji kwenda mbele zaidi Dar es Salaam kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete kwa matibabu zaidi.
Lakini kuna wagonjwa wachache kama mimi kwenye grupu niliona la kwangu mpaka sasa hivi kuna wagonjwa kama wawili ambao nahisi watahitaji rufaa ya kwenda Dar es Salaam. Kuna mgonjwa mmoja nahisi ana shida kwenye mishipa ya damu, nahisi kama imeziba. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo tunahitaji afanye, lakini hapa Songea havipo. Kwa hiyo atahitaji kwa ajili ya kuchekiwa zaidi na utaalamu zaidi kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.